Mohamed Chande, Mheshimiwa Jaji Mwarija, amidi wetu Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa wawezeshaji, Mheshimiwa Ambani, Mheshimiwa Maige, Mheshimiwa majaji wote wa Mahakama ya Rufani, na maofisa tulionao hapa, judicial officers na wasio judicial officers. Kwanza naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na fadhili zake. Ni kwamba kwa sababu hiyo tu ametuwezesha kwa mara nyingine tena kukutana hapa, lakini pia kufanya hii shughuli ambayo ya msingi sana ambayo tumeifanya, na safari hii tukiwa tumejumuika na kiongozi wetu Mheshimiwa Jaji Othman Chande ambaye alikuwa kiongozi wa muhimili huu na sasa yupo akiendelea kulitumikia taifa hili kwa nafasi mbalimbali. Na pili ni kushukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kutenga muda wako kujumuika na sisi. Na kama alivyosema principal wa Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto, wewe umeendelea kuwa pamoja na sisi kila wakati unapojitokeza. Leo tunajumuika hapa pamoja, umetuwezesha sana hapa kwenye hii shughuli ambayo tumekuwa tunafanya, lakini pia hata katika mafunzo mbalimbali, mafunzo elekezi kule Lushoto na sehemu nyingine tunakofanyika, kila tunapokushirikisha umekuwa ukitenga muda wako kujumuika na sisi, si kwa sababu kwamba huna shughuli nyingine. Wewe unazo shughuli za kimataifa na za kitaifa, ni kwa sababu ya mapenzi makubwa ulionayo kwa muhimili huu. Kwa hiyo tunakushukuru sana, mimi na wenzangu, kwa moyo huu wa ukarimu ambao kimsingi ndio unapaswa kuwa na moyo wetu sisi waamuzi. Na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana na karibu sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wawezeshaji wetu ambao wametuwezesha vizuri na kama nilivyotangulia kusema wakati nikiwa pale, yaani mimi nawashukuru sana Mheshimiwa Jaji na kuwapongeza sana kwa uwezo wenu mkubwa mlio nao wa kutekeleza majukumu haya sisi kama waamuzi wa ngazi ya juu na ya mwisho kabisa katika mfumo wa mahakama ya Tanzania, na hapa tumedhihirisha hayo. Kwa hiyo nakushukuru Mheshimiwa Jaji Mwarija kwa jinsi ambavyo umeongoza mkutano wetu huu na kwa hekima na akili na unyenyekevu mkubwa sana. Na ninyi wote Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Nikushukuru Mheshimiwa Levira, mwenyekiti wa baraza la Chuo cha Uongozi Lushoto, na timu yako yote ikiongozwa sasa na Mheshimiwa Jaji Kihwelo, ambao ndio mmekuwa facilitators na waandalizi wa mkutano huu wa mafunzo ambao niliufungua tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2025, lakini katika ngazi mbalimbali. Tulianza na Mahakama Kuu kwa pamoja, ilikuwa inaenda simultaneously na wasajili na mahakimu wakazi wafawidhi wa mahakama za mahakimu wakazi na wilaya, zoezi ambalo limefanyika kwa ustadi mkubwa sana na kusababisha sasa kuibuliwa hata kwa changamoto ambazo leo tumeziona hapa. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Na waheshimiwa majaji, nawashukuru sana majaji wote, kwanza kwa kutenga muda wenu kushiriki katika mkutano huu wa mafunzo elekezi, kuangalia wajibu wetu sisi kama mahakama tunaotoa maamuzi na mwongozo wa mwisho unaopata kuzingatiwa na mahakama zote za nchi hii na kila raia wa Jamhuri ya Muungano. Mungeweza kutoa visingizio mbalimbali, wengine nafahamu mlikuwa kwenye familia zenu sehemu mbalimbali, lakini mmeona muje mjumuike na sisi kwa sababu kitu hiki ni cha msingi sana. Na mimi ninapo endelea tu niwashukuru kwa kulizia Ombi langu kwamba tuzifanyie mabadiliko hizi kanuni zinazotungwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Kwa hiyo tumepata ushauri mzuri hapa na Mheshimiwa Jaji Mkuu ametushauri pengine na maeneo yale ya kuangalia, tuna pa kuanzia. Wawezeshaji wetu ni mahiri na ninyi wenyewe ni mahiri, mna ustadi na utaalamu mkubwa kwenye maeneo haya, na hili tutalifanya kabla ya hata tarehe ya uchaguzi wenyewe, na litakuwa zoezi shirikishi. Lakini text ya mwisho hilo zoezi, yani text ya mwisho itakuwa ni ile ambayo ina consensus ya sisi judiciary, maana sisi ndio wenyewe sheria na mwenye mamlaka ya kuitunga ile sheria ni jaji mkuu. Kwa hiyo tutakapopata ile nafasi ile ya lini tukutane kwa ajili sasa kuyapitia tena haya kwa namna nyingine ya kwamba tunaenda sasa kulegislate, bila shaka mtakuwa tayari kujumuika kwa ajili hiyo. Lakini kwa nini tunakusudia kuzifanyia marekebisho hizi kanuni? Kwa sababu hizi ni sehemu ya electoral laws zetu, na sheria zetu za uchaguzi zimekusudiwa kufikia lengo la wananchi lifikiwe la kupata serikali ambayo itawajibika kwao kwa ajili ya ustawi wao wananchi kama inavyotajwa kwenye ile ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo pamoja na mambo mengine inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na haki inayofuata haki ya kijamii, na kwamba mamlaka ya hiyo serikali yatapatikana kutoka kwa wananchi, na kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii, na lengo kuu la serikali ikiwa ni ustawi wa wananchi na serikali ikiwajibika kwa wananchi. Katika mazingira kama hayo, sisi kwa upande wa mahakama ambao tuna jukumu la kutunga kanuni za kusimamia mashauri ya uchaguzi, lazima tujiridhishe pia kwamba kanuni zetu hizi zinakidhi matarajio ya wananchi, ili watu wanaokuwa na mashauri ya uchaguzi mahakamani mashauri yao yaweze kuamuliwa kwa namna ambayo wanaridhika kwamba maamuzi haya yamefanyika kwa kuzingatia katiba na sheria za nchi yetu. Kwa hiyo tulichokiona tu katika hizi kanuni ni kwamba kunakosekana clarity na wakati fulani kunakosekana certainty, na kuna madirisha kadhaa yako pale ya the gaps. Haya ni pamoja na mengine tunaenda kuyafikiria, na mimi nipendekeze kwenu moja jambo ambalo tunapaswa tulizingatie ni doing away with the so-called statements of witness statements. Sidhani kama zinatusaidia chochote. We will consider this when we meet to deliberate on this one, but otherwise on my part, I think this is a wastage of time na inatuondoa ile hasa hearing ambayo tunaijua, na sijui wanapoandika hayo maelezo wanakuwa wapi. They can even doctor. Mtakapopata hiki kitu mtaangalia ninyi wenyewe, lakini mimi kwa maoni yangu sidhani kama kulikuwa na sababu ya kuwa nazo. Kama tulivyoachana na zile affidavit, hata hii tunaweza kuachana nayo. I don't if kwa sababu kama tuliiga kule commercial court, kule wana mazingira yao tofauti na kiwango cha uangalifu na scrutiny ni kikubwa. Sasa kwa hiyo nafikiri kwamba hili niliseme. Kwa hiyo tuna amend hizi kanuni kwa sababu hiyo, lakini kwa sababu tunataka kuleta clarity zaidi katika kupata tafasiri sahihi ya kama uchaguzi, kama kuna mgogoro umeletwa mahakamani wa hizi electoral disputes petitions, sasa basi kupata tafasiri sahihi kuhusu basi hii kanuni kama uchaguzi ulikuwa huru na wa haki, whether this free was free and fair. Kwa hiyo itakuwa ni kwa sababu ya kuenhance hiyo vitu.
Na sisi tuna hili jukumu, tutalifanya kwa ufanisi ipasavyo. Na moja ya kwamba kitu kinacholetwa ile nani, watu pia waamini wananchi kwamba uchaguzi huu kwenye mapetition yale yanayokuja mahakamani, hayo mashauri haya, ni kwamba lugha inayotumika tumekuwa siku zote tunatumia lugha ya Kiswahili, ndio lugha yetu ya kusikilizia haya mashauri. Wakati ambapo sasa serikali, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wako wanakamilisha tafasiri ya yale mashauri, no, wanakamilisha tafasiri kwa Kiswahili ya zile sheria zetu, watengeneze revised edition ya Kiswahili. Baada ya hapo ndio tutaanza kuandika pia na hukumu sasa, maana kwa Kiswahili na kuchukua rekodi kwa Kiswahili, maana tayari tuna sheria inatuelekeza hivyo. Kilichokuwa kimetukwamisha ni sheria zetu kutokuandikwa kwa Kiswahili, na mwaka huu hautaisha, watakuwa wamelikamilisha hilo zoezi. Sasa kwa hiyo tutaendelea kusikiliza mashauri haya sasa kwa Kiswahili, lakini yatasikilizwa mahakamani, sio kama public hearing vile. Heshima ya mahakama na taratibu zote za mahakama zitazingatiwa, na atakuwa anasikilizwa mahakamani. Miaka ya nyuma hatukuwa na mahakama nchi nzima, lakini sasa tunazo mahakama nchi nzima ambako tunaweza kukaa tukasikiliza. Sevu wilaya tatu ya Ikungi na wilaya ile ya Mkalama na hapa Chamwino Ikulu. Kwa sababu kwenye election petition hizi huwa tuna move, tunaenda kule, tunaweza kukaa hata kwenye mahakama ya wilaya tukasikiliza. Kwa hiyo kwa yale mashauri ambayo yanasikilizwa na mahakama kuu, kama yanasikilizwa mahakama ya hakimu kazi, tunazo mahakama za hakimu kazi nchi nzima. Hizo wilaya tatu tu ndizo hazina mahakama za wilaya. Kwa hiyo kwa hayo ya udiwani yatasikilizwa huko, ya ubunge ndio atakayekuja mahakama kuu, na hatimaye kama kuna rufaa yatakuja mahakama ya rufaa. Na haki ya kukata rufaa ni ya kikatiba kwa ambaye hataridhika na uamuzi wa mahakama kwenye haya mashauri. Ile ibara ya 83 ya katiba, ibara ndogo ya 4. Na hata ikisoma pamoja tu na mtu aliyeshiriki kutafuta kufanya mambo yanayomhusu ya kwake mwenyewe na ya kitaifa, kwa mujibu wa ibara ya 21 ibara ndogo ya 2, lazima awe na haki tu ya kukata rufaa ambayo pia imewekwa kwenye ibara ya 13 ya katiba ibara ndogo ya 6, ikiwa ni pamoja na kupata unafuu mwingine. Isipokuwa tu niseme hakutakuwa na live streaming, na this so much obvious, na kwa sababu hata katiba inachokisema kwenye ibara ya 18 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ni haki ya kupata taarifa, sio haki ya kutangazwa wakati wote. Ni tafasiri ambayo ni sio ya nani. Kwa ibara ya 13 ya 18 ya katiba inayosema ni haki ya kupewa taarifa ya mambo yanayokuhusu. Na ni vizuri niseme sio haki ya kutangazwa wakati wote, live streaming, live broadcasting, naita mbashara. Na hiki kitu lazima tukifanye kwa namna ambayo pia haitatuletea shida, maana katiba yenyewe imeshatukataza kuwa na discriminatory approach kwenye ibara ya 13, lakini pia na hata ibara ya 107, capital A, ibara ndogo ya pili A, haki kwa wote bila kujali haki ya mtu, hali ya mtu kijamii au kiuchumi. Kwa lazima tujue hivyo. Sasa kama watu wote watakuwa na tangazo, wote watakuwa na tangazo, kwanza hela zenyewe hatuna, ndizo tunazozitafuta. La msingi ni kwamba watu wapate fursa ya kwenda kwenye courtrooms pale ambapo kesi zinasikilizwa, wasikilize kwa amani na kwa kuheshimu mahakama. Mahakama iheshimike tu. Wanaohudhuria pale mahakamani waheshimu mahakama, wanao enforce law and order mahakamani waheshimu mahakama pia, wafanye shughuli zao kwa namna ambayo Ina reflect hadhi na heshima ya mahakama kama chombo cha pekee cha kusimamia haki. Endeni, taifa hili litaendelea kustawi na kuheshimika kama ilivyo kawaida yake. Na Mheshimiwa majaji, niseme tu kwamba tunalo jukumu na tutaendelea kuwa na hili jukumu la kudumisha utawala wa sheria katika taifa hili kwa mujibu wa ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, ambapo inamtaka kila mtu kuitii katiba hiyo na sheria za nchi, na kila mmoja ana haki pia ya kwenda mahakamani kusema kwamba huyu amevunja katiba, amevunja sheria ya nchi. Na hii iliwekwa makusudi ili kusababisha kuwepo na ustawi wa wananchi ambao ndio lengo kuu la serikali. Kwa hiyo pamoja na mamlaka tulionayo ya kikatiba na kisheria, mamlaka yetu pia yako katika uwezo wetu wa kufanya maamuzi ya kimahakama kwa maslahi ya sheria. Apart from the Constitution and the laws of the United Republic of Tanzania, our powers rise in our ability to make judicial decisions in the interest of justice. And that is why we are called justice. So utakuwa na Justice Rumanyika, Justice Masaju, Justice Mdemu, Justice Mwampashi na the rest of all us here. And this is my advice. Apart from the authority we deliver from the Constitution, that is under Article 4, and Article 7, under Article 30, under Article 107 capital A and 107 capital B, our powers lies in our ability. Apart from the Constitution, our powers rise in our ability to make a judicial decision in the interest of justice. That will be my advice this time around. Justice, justice, justice. Na ndio maana jukumu letu sisi ni kutoa haki, na ndio maana tunaitwa justice. Na katika lugha ambayo Mheshimiwa Wambali hapa akiwa ameazima, akiwa ameasili kwa mwanahaki mwenzetu Mwipopo, anatusema hapa kama sisi wana haki. Kwa hiyo Mheshimiwa, niwashukuru sana, jukumu hili mmeendelea kulifanya kwa ufanisi sana na kwa umakini mkubwa sana. Na mimi niwashukuru sana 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 kwa mambo yote ambayo mmeendelea kufanya, na hivi karibuni mlipokaa kuhusu yale yanayodaiwa kuwa maamuzi yetu yanayopingana, kilichokuja kudhihirika sio maamuzi yanayopingana. Mna uwezo mkubwa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana na abariki sana katika maisha yenu, katika utumishi wenu na katika shughuli zenu. Lakini nilichojifunza pia hapa ni kwamba nikimwangalia Mheshimiwa Jaji Wambali, uwezo wake wa kumudu hii lugha ya Kiswahili na nadhani sisi wote ndivyo tulivyo, kwa sababu wengine wetu tumezaliwa hapa hapa tu na tumekulia wengine vijijini, wengine huku mjini, lakini tumeinteract, tumeintegrate, tunaishi na kuzungumza na lugha hii ya Kiswahili. Wakati huo utakapofika tutafanya vizuri sana, na tutafanya vizuri. Sioni kwa nini tutumie lugha za watu wengine. Na nilikuwa najiuliza wakati fulani hivi pale kuna kuwa na free trial as per Article 13 sub Article 6A, yani kusikilizwa kwa ukamilifu. Mwingine hajui hiyo lugha, na yani ukisikiliza hizi kesi, mawakili wengine wakitaka kudanganya client wake pale, unaona ana switch kwa Kiingereza, alafu jaji naye anamwangalia tu hivi basi. Kwa Kwa hiyo nadhani tu mimi niwaandae tu, utaratibu tayari ulishawekwa, lakini tutajua namna ya kuziandika hizi hukumu kwa Kiswahili. Tunaweza. Na mbona muda wote sheria imetungwa kwa Kiingereza, hukumu tunaandika kwa Kiswahili, lakini muda wote tumekuwa tunaendesha hizi proceedings huku mahakamani kwa Kiswahili. Kwa hiyo tutaweza tu. Na Kiingereza haiwezi kuwa ikachukuliwa kwamba ndio lugha ya watu wenye akili. Ni lugha kama lugha tu. Na kimsingi mataifa makubwa yaliyofanya vizuri duniani hapa hata kwenye sayansi na teknolojia ni mataifa yale ambayo yanatumia lugha zao za asili. Sisi hapa Tanzania ukiwa huwezi kuongea Kiingereza na kuona kama eti sio msomi. Kumbe Kiingereza kinaweza kuzungumzwa na mtu tu mwingine yote. Tutaendelea kukitumia hicho Kiingereza na hukumu zetu pia tutajua namna ya kufanya. Kwa hiyo waheshimiwa, kwa mara nyingine tena niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana.
Amen.
Baada ya kusema haya sasa nitamke tena kwamba mkutano huu wa mafunzo ambao ulianza kwa ngazi mbalimbali tangu tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu 2023 sasa nimeufunga rasmi.